Unaona, kwa hiyo Rasta wanakusanyika wao kama wao, lakini kanisa lenyewe halipo. Nadhani pia hii ndio changamoto kubwa, kwa nini kanisa la Rasta halifahamiki. Na nadhani hata marasta wenyewe wangeshikilia mhimili wa kanisa la Ethiopian Orthodox, nadhani imani yetu ingejulikana zaidi na ingekuwa ndio imani kubwa duniani. Ni ile kuwa pia Rasta, jamii ya Rasta ambao walifuata ule mtindo kutoka Jamaica kwenye zile nyumba za Nyabingi, Bobo na 12 Tribe. Wale kidogo wamekwama njiani, maana zile nyumba za Nyabingi, Bobo na 12 Tribe hazijaweza kutoa kanisa. Zile ni nyumba ambazo zilitengenezwa na Wajamaika wale ambao walikuwa wanatoka kwenye utumwa, walivyopata ujumbe wa Mfalme Haile Selassie. Lakini Haile Selassie alienda kawapa zawadi ya kanisa kule Jamaica, Kingston, alipowatembelea kule. Kwa hiyo Rasta wote tunapaswa kuingia ndani ya kanisa letu ambalo ni Ethiopian Orthodox Tewahedo Church. Ndipo tutaweza kuwa na nguvu na kuweza kupata hata watu wengi ambao wangependa kuwa ndani ya imani yetu.
Kuna mengi ambayo yanazungumzwa sasa hivi. Unajua watu wanasoma sana sasa hivi, hususan watu weusi wanaamka kiukweli. Ukijaribu kuangalia hususan kwa wenzetu wa Marekani kidogo weusi wale wa Marekani weusi wamekuwa na movement hizi kuhusiana na ancient Kemet, Egyptian mythology. Wamekuwa wakizungumza kwamba kuna wengine wanasema kabisa ya kwamba Ethiopia ndio ilikuwa ni nchi ambayo haikukoloniwa, lakini ilikuwa ni nchi ya kwanza kukoloniwa kidini. Kwa wanaoamini wanaamini hivyo. Unajua, kwa hiyo wanasema ya kwamba ndio Ethiopia inawezekana haikukoloniwa, lakini ilikuwa ya kwanza kukoloniwa kidini. Kwa hiyo sasa hivi sisi tunachoamini ni kwamba tutamfuata, yani tutafata imani ile ambayo ni ya Kemet ambayo ilikuwa ni ya kwanza, ukiachana na ile ambayo ilikuja ikafata ya Ethiopia. Kwa hiyo mwisho wa siku ni kwamba kuna wengine ambao wanaamini ya kwamba Mungu yuko ndani yao na hapaswi kufuata mwenendo sijui wa dini au kitu chochote, unajua. Kwa hiyo mwisho wa siku ni kwamba Kemet pamoja na Egyptian mythology imewachukua wengi sana, na sasa hivi wanaamini hivyo ya kwamba hakuna dini kati yetu sisi watu weusi, na tunapaswa kufuata miiko pamoja na principles za wazee wetu, ikiwemo principles hizo za Kemet pamoja na Egyptian mythology.
Yeah, unajua pia historia iko wazi kuwa kanisa la Ethiopian Orthodox Church limeanzishwa na Mwafrika ambaye ni Mfalme Menelik wa kwanza kupitia Malkia wa Sheba, na ambaye ni alienda akatembea Israel kapata mimba ya Mfalme Suleiman.
Sasa hapo watu weusi ndio wanasema kwamba Malkia wa Sheba aliwauza yani kwa boyfriend wake.
Kwa hiyo ukweli ni kuwa Malkia wa Sheba ni mwanamke mmojawapo duniani ametajwa kwenye imani zote tatu.
Yani
Amezungumziwa kwenye Ukristo, amezungumziwa kwenye Uislamu, amezungumziwa kwenye Uyahudi. Kwa hiyo ni mwanamke ambaye ni mfano na anaheshimika. Kwa hiyo yeye kuweza kufika kule kwa Suleiman na kukubali imani ya Suleiman ilikuwa ni jambo kubwa. Ndio maana hata Kristo mwenyewe kwenye Biblia wakati anawafundisha wanafunzi wake aliwapa mfano wa malkia kutoka kusini, kuwa kama vile malkia wa kusini alivyotoka kule kuja kumfata Mfalme Suleiman, ndipo itakavyokuwa siku za mwisho. Kwa hiyo
Na imeandikwa pia atatoka kuhukumu siku ya mwisho.
atatoka kuhukumu. Kwa hiyo imani ya Ethiopia ina misingi imara ya Kiafrika. Unaelewa? Hicho kwanza ndio ningetaka nifafanue. Kwa imani ya Ethiopia ni ya Kiafrika kupitia Malkia wa Sheba na Menelik wa kwanza, ambao ndio, na sio kwamba alituuza, hapana.
Na sio kwamba alituuza yani kwa boyfriend wake.
Unajua mtu ukweli ukikutana nao inabidi ukubali. Kwa mfano Malkia wa Sheba alivyoenda kule Israel, alikuwa yeye bado anaabudu, walikuwa wanasema anaabudu mizimu, anaabudu vitu vya ajabu ajabu, eti sio? Alikuwa na elimu yake na mali alikuwa nayo. Na alikaa na Mfalme Suleiman akamhoji, akahoji kuhusu matendo yake, kuhusu Mungu wake, hadi ukweli akakubali kuwa kweli Mungu wa Israel, Mungu wa Suleiman ni Mungu wa kweli. Unajua mtu upasi kuwa mbishi ukionyesha ukweli.
Yeah.
Na ndivyo Malkia wa Sheba akaweza yeye ndiye anasema kuwa ndio mtu wa kwanza kuconvert, ndio mtu wa kwanza ambaye alibadilisha imani kufuata Mungu wa Israel, Mwafrika wa kwanza kufuata Mungu wa Israel na Mungu wa Jacobo na kina Suleiman. Kwa hiyo mfano wake ni wa kuigwa, na ndio maana Kristo alizungumzia na kwetu sisi wa Afrika ndio mfano wetu wa kuigwa. Yaani sisi tumeletewa imani nyingi sana, imani kutoka bara zingine. Waafrika ni watu ambao wanafuata mikumbo, lakini wamesahau imani yao ya asili ambayo chimbuko lake liko hapa Afrika.
Yeah.
Ukristo chimbuko lake ni hapa Afrika.
Hiyo ni kitu pia Waafrika hawajui. Watu wengi wanadhani Ukristo umetoka Israel, Ukristo umetokea sijui wapi, wale Waisraeli ni wazungu, eti Yesu alikuwa ni mzungu. Biblia nzima ni story ya Waafrika kuanzia mwanzo hadi mwisho. Ni kuwa baadaye kuna watu ambao wameichambua wakaibadilisha ionekane kama sio ya Kiafrika.
Imekuwa manipulated yani.
Imekuwa edited na manipulated, lakini ni story ya Mwafrika. Kwa hiyo ndio maana tunavyosema kuwa Ethiopia ni mfano kwetu sisi wa Afrika.
Yeah.
Ethiopia ndio inayo Biblia ya kwanza duniani ya Kiafrika. Haijaandikwa na mzungu wala Mwarabu, ni Biblia ambayo imeandikwa na Waafrika.
Na package zote mbili yani.
Na Biblia yetu ina vitabu nyingi zaidi kuliko Biblia ya kawaida. Umeona, na katika picha zile ambazo zimechorwa kule kwenye makanisa yale kule milimani Lalibela, picha yote ya wale manabii na Kristo wote ni watu weusi.
Yeah.
Umenielewa? Yaani mtazamo wetu ni wa Kristo, lakini hawa manabii wote kuanzia kina Abraham, Musa, Yakobo wote ni watu weusi hadi kufikia kwa Kristo. Kwa hiyo tuelewe kuwa hii imani ya Kikristo ambayo ilikuja kupitia wamishonari ni tofauti na imani ya Ethiopian Orthodox Tewahedo Church.
Yeah.
Hichi ndio kitu ambacho ningependa Waafrika kufahamu zaidi. Kwa tunayo imani yetu ya Kikristo, tunao mifano yetu makanisa ambayo yalichongwa mlimani pasipo mikono ya mwanadamu. Yale yamebaki kama yani ni ushuhuda, yani makanisa ya Lalibela, nadhani unayafahamu.
Yeah. Na wazee mpaka sasa hivi wanavaa nguo nyeupe. Kwa hiyo wao ndo wa kwanza kuvaa nguo nyeupe.
Na kuvaa nguo nyeupe sisi ndio wa kwanza. Na ukumbuke kuwa Ethiopian Orthodox Tewahedo Church wao ndio waliwapokea Waislamu kipindi kulikuwa na vita kule Mecca. Prophet Muhammad akawaambia Waislamu kuwa nendeni Wabeshi kule mtakuta mfalme ambaye hata wabadilisha imani yenu. Na Waislamu walikweli walikuja Ethiopia na tukawapokea na tukawahifadhi Ethiopia zaidi ya miaka kama 900 hadi 1000. Uislamu umekulia Ethiopia, na ndio baadaye tena Uislamu ukapata nguvu ukatoka na kwenda tena Uarabuni kukulia kule. Kwa hiyo kanisa la Ethiopian Orthodox Church limeilea Uislamu, umeelewa? Limetoka kwenye Uyahudi, misingi ya Uyahudi kufikia paka kwenye Ukristo wa kweli.
Yeah.
Lakini sasa imani imepotoshwa ile watu wasijue Kristo wa kweli ni nani kupitia na hizi imani nyingi ambazo zilizokuja.
Yeah.
Na Mfalme Haile Selassie ndiye mfalme wa mwisho kwenye kizazi cha Mfalme Daudi.
Yes, sir.
Kizazi hicho cha Mfalme Daudi na Suleiman kupitia Malkia wa Sheba, Menelik wa kwanza. Mfalme Haile Selassie ndiye mfalme wa 225 kwenye hii imani. Na yeye tofauti kuwa na mfalme wa 225, alivishwa taji ya mfalme wa falme, bwana wa mabwana, simba wa kabila la Yuda. Yani kuwa yeye ndio Kristo karudi upya. Yani kanisa ndio liliona hivyo. Na ndio maana hata wengine wanadamu waliokuja kumfuata kuitwa kwa jina lake, kama sisi sasa Rastafari.
Yeah.
Rastafari ni jina la Mfalme Haile Selassie. Sisi tunaitwa kwa jina lake sababu tumekubali imani yake. Umeona, ndio maana pia nawashauri Rastafari kujua imani ya kweli ya Mfalme Haile Selassie ambayo ni imani ya Tewahedo Ethiopian Orthodox Church. Umeelewa? Na sio hizi nyumba za Nyabinghi, Bobo na 12 Tribe. Pia katika Rasta pia kuna uelewa bado haujafika kikamilifu.
Yes, sir.
Umenielewa? Na dunia nzima inapaswa kujua. Ndio maana unaona hata leo hii movie ya Bob Marley imetoka mpya, One Love. Na Bob Marley ni mtu ambaye alikuwa na amemtetea Haile Selassie, amefundisha kuhusu Haile Selassie. Yeye ndio mwanamuziki wa kwanza kusema kuwa Haile Selassie is the chapel. Haile Selassie ndio kanisa na yeye ndiye anapaswa kuabudiwa. Na leo hii karne ya 2022 na mwaka 2024 tunaona kuwa movie ya Bob Marley inarudi tena kuitawala dunia. Sasa hivi ndio the most famous movie. Na Bob Marley ni mtu ambaye amesimamia imani ya Haile Selassie.
Yeah.
Kwa hiyo tunaona kuwa dunia nzima inazidi kujua kuhusu Haile Selassie hata kwenye nyakati hizi.
Yeah.
Umeona, ni mfano wa kuigwa. Bob Marley ni mfano wa kuigwa, ndio maana unaona hata movies zinatolewa kumhusu, nyimbo alizoimba ni mfano kwa watu wote duniani. Unaona, One Love ni ujumbe ambao yani unasimama duniani kote, yani iwe ni Muhindi, Mchina, Mjapani, utaimba One Love, au sio?
Yes, sir.
Na hii hapa ni moja wapo ya mafundisho ya Rastafari.
Yes, sir.